Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amewajia juu wale wote ambao wanaizusha habari ambazo zinasema kwamba Yanga wameshauziwa mechi ambayo watacheza na Geita Gold pale katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ametoa maneno makali sana, na ikumbukwe ya kwamba mechi hiyo itachezwa siku ya Jumapili tarehe 6 March. Na kama wewe ni mshabiki wa Yanga tuambie, unahisi Yanga itatoka na matokeo ya aina gani? Itashinda, itafungwa ama itadraw? Na unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi? Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao: kuna hadithi za kipumbavu zinatengenezwa na watu wapuuzi na wenye chuki kuwa eti Geita wameuza gemu yao dhidi yetu. Hii ni zaidi ya upumbavu na unafanywa kusudi kwa lengo la kunajisi matokeo yetu. Vipi wao wakishinda iwe sawa, ila kwetu iwe mwao? Tuna statistics bora kupita timu zote kwenye Premier League so far. Wote walituuzia. Hata wao tuliwapakata katika ngao ya jamii. Walituuzia kwa kiasi gani? Katika timu tulioifirigisa zaidi duniani ni wao. Mara zote tulizowafunga walituuzia. Ni watu wa hovyo tu wanaweza kuongelea ushamba huo kwa Yanga ya hivi sasa. Sasa nisikie kiroboto chochote kinaongea huo upumbavu tena, atajua nini maana ya wanandegele. Huo ni ujumbe wa Haji Sunday Manara akiwaambia wale wote ambao wanatoa habari ya kwamba Yanga wamenunua mechi, kwa maana ya Geita Gold wamewauzia mechi Yanga, na hivyo ametoa angalizo kwamba wao kushinda sio kwa maana ya kwamba wananunua mechi, na isije ikaonekana kwamba wao wakishinda mechi hiyo basi wamenunua mechi. Hivyo amekemea vikali. Wewe unaonaje juu ya hichi ambacho kinaendelea? Hizo habari za Yanga kununua mechi ulizipata na umezichukuliaje? Na hii kauli ya Haji Sunday Manara juu ya hao wanatoa hizo habari unaichukuliaje? Tuambie kwenye comment section tuende sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoziweka kwa ajili yako. Malecom.